Tunadili na ufugaji, lakini pia tunadili na tiba za ufugaji, lakini pia tunajihusisha na uzalishaji wa kuku, lakini pia ni watengenezaji wa mashine za kutotolesha vifaranga almaarufu kama incubator. Aso Farm TZ, kipindi kilichopita tulizungumzia swala zima la ukuaji wa kuku haraka, utengenezaji wa na uimarishaji wa yai, lakini pia pamoja na kutengeneza lile yai kuwa limekoreza kiini chake cha yai kukoreza kuwa cha njano zaidi. Lakini pia tukawa tumezungumzia miharo na minyoo. Tulizungumzia miti miwili, ambayo mti wa kwanza tulizungumzia mti wa mnyonyo, ambao huu mti wa mnyonyo tuligusia katika upande wa uongezaji afya kwa kuku, kwa maana kunenepa, kuongeza kuwa na umbo kubwa, kuwa mzito, lakini pia kutengeneza yai kuwa la njano, kiini chake kukoreza zaidi kama carrot tunavyojua. Lakini pia tukawa tumezungumzia swala zima la minyoo ambao tulisema kwamba ni mti wa papai ni maarufu katika utoaji wa minyoo, lakini pia na usitishaji wa miharo isiyokuwa ya lazima. Kipindi cha leo tunaenda kuzungumzia magonjwa mawili ambayo ni ndui na mdondo. Na usisahau mtazamaji wa Aso Farm TZ, ili uweze kuwa mfugaji bora na uweze kutimiza malengo yako, lazima uwe mfuatiliaji, lakini pia lazima uwe msafi. Kabla ya kuweza kuamini chanjo, tunamwamini Mungu kwamba Mungu ndo anatuongoza, lakini pia tunarudi kwenye chanjo. Lakini kabla ya yote hayo ni kuzingatia usafi wa mabanda, ni kuzingatia usafi kiujumla. Tukianza na usafi wa mabanda na tukarudi katika usafi wa mazingira ambayo kuku wanaishi, lakini pia kuzingatia usafi wa chakula na kuzingatia pia usafi wa vyombo vinavyotumika kuwapa kuku wako chakula. Hiyo yote ni ukishaweza kufanya vile, itakuwa ni hatua ya awali na hatua ya kwanza katika kudhibiti magonjwa ya aina zote ikiwemo gumbulo, ikiwemo mdondo, mafua ya ndege, kuhara damu, typhoid na kadhalika, ambayo typhoid ni maarufu kama homa za matumbo na kadhalika, lakini pia kusahau mdondo na ndui. Leo hii twende moja kwa moja katika mada yetu ni tiba ya ndui na tiba ya mdondo. Hivyo vitu viwili ni moja kati ya magonjwa hatari ambayo wafugaji tunakutana nayo na inatupelekea kupata hasara kubwa sana, mwisho wa siku kupoteza miradi yetu mikubwa, lakini pia mbaya zaidi kupoteza pia familia zetu, kupoteza makazi yetu, kwa sababu kupitia ndui na mdondo. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nishai kwenda benki nikakopa hiyo hela, nilishambuliwa na mdondo, ikawa kwamba nimepata madhara na sasa hivi nimekuja na suluhisho. Lakini pia najua kuna wapo wengine ambao wamepata mikopo benki, wamepata mikopo mataasisi mbalimbali, vikoba, lakini pia wamejichanga wenyewe, lakini pia wamekopa kwa marafiki, washikaji, majirani, ndugu, jamaa, kuweza kuendeleza taifa na kuweza kufanya uweze kufikia malengo yako. Tutaanza na ndui. Ndui ni ugonjwa ambao ni unashambulia kuku mazingira yasiyokuwa na manyoya. Mazingira hayo ni macho, mazingira hayo ni upanga kichwani, eneo lingine ni la miguuni na eneo lingine ni la mdomo wa kuku. Unakuta kuku ana vidonda vingi vingi, yanakuwa ni haeleweki kama kaoza. Vile vidonda vinafanya kuku adhofike, akose furaha, hawezi kula vizuri, hawezi kuchangamka. Mwisho wa siku unapelekea kupoteza mradi. Na huo ugonjwa ukishambulia banda lako, haijalishi una kuku wangapi, unaweza ukawa na kuku 10,000, unaweza ukawa na kuku milioni, unaweza ukawa na mradi mkubwa. Mwisho wa siku ukawa umepoteza mradi wote kwa sababu ya ndui. Na Wapo wengi pale vifaranga vinavyozaliwa tunafanya chanjo, tunawapa chanjo ya ndui, tunawapa chanjo ya Newcastle, tunawapa chanjo ya kila namna, lakini pia hayo magonjwa ni inasemekana ni hayana tiba. Lakini sasa nikuhakikishie mtazamaji wa Aso Farm TZ, haya magonjwa yanatibika. Hayo magonjwa yanatibika, sio dawa za kizungu, ni dawa asili. Tutaanza na tiba ya mdondo. Hii unayoiona ni chumvi ya kawaida ambayo walio wengi tunatumia kama dawa ya mboga, inatumika katika matumizi mengi mengi, lakini ni chumvi tu tunayojua. Mtazamaji wa Aso Farm TZ, hii ni chumvi ambayo hii chumvi katika upande wa pili ni tiba ya ndui. Tiba ya ndui kivipi? Nisikilize kwa makini. Ndui ni ugonjwa ambao kama nilivyokuelekeza, ule ugonjwa ukihitaji kutibu kwa haraka bila kutumia gharama yoyote, kuepukana na madhara ya gharama, kwa sababu najua ni ugonjwa ukishashambulia kuku tayari mfugaji anakuwa ni anatumia gharama kubwa sana kutibu, lakini pia unakuta ni hizo gharama alizozitumia zingefanyika kuongeza mradi, lakini pia zingefanyika kusaidia familia yake na kujiakomodeti mwenyewe. Tiba imepatikana leo ni chumvi. Hii chumvi inatumika kama ifuatavyo. Chumvi hiyo unachemsha maji, yanachemka 100%, nyuzi sentigredi 100. Yakishachemka yale maji, unatia chumvi, unakoroga chumvi, unaacha yale maji yanafikia hatua ya vuguvugu, sio ya moto na sio ya baridi, ni vuguvugu. Unachukua kitambaa kisafi kilichofuliwa kwa sabuni, ikiwezekana Dettol. Kile kitambaa kiwe katika hali ya usafi, kisiwe kimeanikwa eneo la unyevunyevu. Labda umefua kile kitambaa chako wakati unaandaa yale maji, unafua kitambaa chako unakianika juani, unakuwa umekifua na sabuni. Ikiwezekana ukikitoa juani unakinyoosha na pasi. Kile kitambaa ukishakichukua unatia kwenye yale maji ya vuguvugu, unaanza kumuosha yule kuku wako, na kile kitambaa unafuta taratibu yale maeneo ambayo ni yameathirika, ambayo inawezekana ni upanga, inawezekana ni kichwa kizima, kwa sababu kuna wengine unakuta tayari ugonjwa ni unakuwa umesambaa kichwa kizima, unakuta ni macho, midomo, upanga, kila sehemu. Kwa hiyo unachukua yale maji ya vuguvugu ambayo ni kitambaa ni kisafi, umekifua vizuri, unamfuta. Ukishamaliza kumfuta, kuna mafuta yanaitwa samuli. Samuli ni zao, ni mafuta yanayotokana na maziwa. Ninaposemea samuli, nafikiri watazamaji wenzangu mnakuwa mnaelewa nini nakimaanisha, sasa kwa wafugaji wenzetu, kwa wale wanaofuga ng'ombe, sasa Masai na makabila mengine, lakini pia hata kama sio Masai ni mfugaji wa ng'ombe, utakuwa unaelewa samuli ni nini. Ukishamaliza kumfuta kuku wako pale, unachukua yale mafuta ya samuli yale unampaka, afu unamwachia anaendelea. Huwezi kuona tena hilo gonjwa la ndui. Hiyo moja, tumemalizana na gonjwa la ndui. Ukimaliza hapo ni anapata, unampa maji safi, anakula, anakunywa maji, unampa chakula, ndui utakuwa umetibu kirahisi hivyo, huwezi kuona tena bandani kwako ndui. Tunarudi katika swala la mdondo. Mdondo kama nilivyokueleza kwamba ni gonjwa linaloshambulia kuku, linafanya kuku anadhoofika, anapungua uzito, anajitenga na wenzake, anasinzia sinzia, anapata kizunguzungu, anapoteza fahamu, lakini pia anapelekea kufa, kwa sababu tayari mwanzo nishaelezea na nimetangulia kuambia kwamba ugonjwa wa ndui vifo vyake ni 50% mpaka 100%. Ina maana kama ni hilo gonjwa limeshambulia banda lako au shambani kwako, ni una hatari ya kupoteza mradi mzima. Lakini pia hilo gonjwa ni halitibiki kwa dawa yoyote ile ya kizungu. Hilo gonjwa halina tiba, lina kinga tu, kwamba utakinga, utapiga chanjo, utafanya nini, lakini ni halina tiba. Sasa Aso Farm TZ tumekupatia suluhisho la ndui. Kuna haya majani haya.
Haya majani ni yamekatwakatwa, ni kwa sababu tayari tulikuwa tunahudumia kuku wetu, na hii iliyobaki ni sample kwa ajili ya kuonyesha watazamaji wa Aso Farm TZ kwa ajili ya kuangalia huu mti au mmea unaitwa shubiri poli. Shubiri poli. Huu mti ni nafikiri kwa wenzetu, babu zetu, bibi zetu, kipindi hicho hatujapata haya madawa ya kizungu, ilikuwa inatumika kama tiba ya malaria, tiba ya UTI, tiba ya maradhi mbalimbali, kwa sababu ilikuwa ni ndo inatumika kipindi hiko kabla ya nani ya hizo dawa. Mpaka leo hii bado tunatumia binadamu kama tiba. Lakini pia hii sasa ndo kiboko na ndo suluhisho ya mdondo. Hii shubiri poli alimaarufu kama aloe vera, wazungu wanapenda kuita aloe vera, tunaifanya unaweza ukaiandaa katika maandalizi tofauti tofauti kulingana na mazingira uliopo. Kwa watu walioko mjini, mazingira ya kwanza ni unaandaa kwa kukatakata ya majani, unayaosha vizuri, unatia kwa blender, unasaga. Ukisaga yale majani yakarainika, inategemea una kuku wangapi, kwa sababu lita moja ya haya majani yaliyosagwa unatia kwa lita 20 za maji, unawapa kuku wanakunywa vizuri sana, na utakuwa umeondoa hayo magonjwa ambayo ni mdondo, ni ndui, ni gumburo, ni nyukesto na kadhalika, kwa sababu hii ni tiba lakini pia ni chanjo. Kwa walioko vijijini ni wana vinu, vile vinu ambavyo kwa wenzetu wa Haya na Wasukuma wanavijua vile, wanatwanga ile miogo ile ya unga ile. Sasa unatia hii, unaiosha vizuri, unatia kwenye kinu, unatwanga, ikisharainika unafanya pia hivyo hivyo. Na matumizi mengine hii dawa pia ni unaweza ukaikatakata, unakatakata, unaiponda ponda vizuri. Kama huna kinu, labda huna blender, unaweza ukaiponda ponda, labda unaandaa ubao wako mzuri safi, unachukua ni labda iwe nyundo au mwichi, unatwanga twanga, unaiponda ponda, inalainika, unatia kwa maji, kuku wanakula, na hapo utakuwa umeepuka na madhara yanayosababisha kurudisha maendeleo nyuma, kwa sababu ndui au magonjwa yote tunayoyaona ya kuku ni yanasababishwa binadamu. Yanasababishwa binadamu kivipi? Wewe mfugaji unaweza ukasababisha magonjwa kwako bila kujua, kwa sababu ya usafi na kwa sababu ya kushindwa kusimamia. Mfano mzuri, kuna watu ni wana miradi mikubwa, mtu kaingia benki kakopa pesa kubwa, ana kuku zaidi ya 5,000, ana kuku zaidi ya 10,000, ana kuku mpaka milioni kadhaa. Huo ni mradi mkubwa ambao ukiangalia vizuri faida yake ni kubwa sana na itakupelekea utoke hatua moja kwenda hatua nyingine katika kimaendeleo ya maisha, lakini pia inaweza ikakupelekea kuwa bilionea. Lakini pia hiyo hiyo pia inaweza ikakufilisi kitu ulichokiweka rehani, iwe gari, iwe nyumba na kadhalika, ukafilisika kwa sababu ya kushindwa kuzingatia kitu kidogo tu. Kwa kuamini kwamba baada ya kuweka mradi wako unaweza ukamwajiri mtu yoyote akafanya kitu. Lakini ni kuhakikishie na nikwambie ukweli, mtazamaji wa Aso Farm TZ, hiyo itakupelekea wewe kupata hasara na mwisho wa siku kupoteza dira ya maisha, kwa sababu moja: yule unayemwajiri ni binadamu, lakini pia yule unayemwajiri hana picha kamili, hana uhalisia na hajui pesa ile umeipataje ya kuweka pale, kuwekeza pale. Hiyo moja. Lakini pia ni binadamu, kuna kuchoka. Lakini pia unapomwajiri. Mtazamaji wa Aso Farm TZ, tunaendelea kukaribisha katika vipindi vyetu vijavyo ambavyo utaendelea kujifunza, utaendelea kuburudika, lakini pia utaendelea kupata faida na manufaa makubwa kwa ajili ya kuinua taifa, kwa ajili ya kuinua uchumi mmoja mmoja mpaka uchumi wa taifa. Aso Farm TZ tunauza kuku kuanzia wa siku moja, kifaranga cha siku moja tunauza mpaka kuku wa miezi 6, kulingana wewe ni unahitaji kwa mahitaji yapi, kwa wahitaji wa kitoweo, Wahitaji wa nyama, lakini pia kwa wanaohitaji kwa ajili ya kufuga pia. Aso Farm TZ tupo kwa ajili ya kuinua uchumi wa mmoja mmoja mpaka uchumi wa kitaifa. Aso Farm TZ tuna mashamba matatu ambayo yote tunapatikana mkoa wa Kagera, manispaa ya Bukoba. Shamba la kwanza linapatikana Ibula Kibeta. Lile shamba ni kwa ajili ya kulea vifaranga, kulea kifaranga cha kuanzia siku moja mpaka mwezi mmoja. Shamba la pili linapatikana Mafumbo. Lile shamba la Mafumbo utapata vifaranga vya aina yote, asasa vifaranga vya kuanzia wiki 2 mpaka miezi 6. Lakini pia shamba letu la tatu linapatikana Kahororo. Hilo shamba la Kahororo ni kwa ajili ya kutotolesha vifaranga kwa sababu mashine zote zipo kule, lakini pia karakana yetu ya kutengeneza hizo incubators inapatikana Kahororo. Kwa hiyo ina maana mwenye kuhitaji mashine hizo kwa ajili ya kutotolesha vifaranga ni tunapokea oda. Karibuni. Kwa mwenye kuhitaji vifaranga kuanzia kifaranga cha siku moja tunapokea pia oda. Kwenye mwenye kuhitaji kuku kwa ajili ya kufuga tunakaribisha. Kwa mwenye kuhitaji kuku kwa ajili ya kitoweo, ambao nikiongea kitoweo inaweza ikawa ni familia, inaweza ikawa ni maharusi, inaweza ikawa ni hotelini, inaweza ikawa ni migahawa, inaweza ikawa ni kwa watengeneza chipsi. Kwa yoyote yule mwenye mahitaji ya kuku wa kitoweo tunakaribisha Aso Farm TZ. Karibuni sana.